Awe Hussein Badamasi kutoka katika klabu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, awe Musa Bola Conte kutoka CS Sfaxien ya kule nchini Tunisia, awe kiungo yeyote yule ambaye anatajwa na kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kurithi mikoba ya Fabrice Luamba Ngoma. Lakini kwa ujumla tu ni kwamba yeyote atapaswa kufanya kazi ya ziada kuhakikisha yale majukumu ambayo kocha Fadlu Davids wa Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa akimpa Fabrice Luamba Ngoma katika eneo la kati, basi ayatekeleze kwa ufanisi na ikibidi kuzidisha ubora wake kwa ajili ya manufaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kutimiza mipango yao kwenye msimu ujao 2025-26 na kuendelea. Ni kwa sababu huyu Fabrice Luamba Ngoma, na ambaye kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram amenukuliwa akiwaaga mashabiki wa Simba, basi ni dhahiri kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids wanapaswa kuingia sokoni kuleta mbadala wake, kwa sababu yeye Fabrice Luamba Ngoma alikuwa mhimili, alikuwa muhimu sana eneo la kati la Simba, hasa katika kuzuia na pia kushambulia, kwa sababu alikuwa ni connector, ni kiunganishi baina ya maeneo mawili haya. Kwa mfumo wa kocha Fadlu Davids, mfumo mama wa baada ya golikipa kwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Fabrice Luamba Ngoma, namna alivyokuwa akitumika ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu ni katika eneo hili la viungo wawili wa ukabaji. Mara nyingi alikuwa pacha wake akiwa yeye Ngoma, pacha wake akiwa ni Kagoma. Yaani kulikuwa na Ngoma na Kagoma kuifanya Simba iwe imara katika eneo la kati. Katika msimu wa 2024-25 ambao Wekundu wa Msimbazi Simba wamemaliza mikono mitupu bila ya kuwa na taji lolote kubwa, lakini ni katika msimu ambao ukilinganisha na msimu uliopita Simba ya Fadlu Davids imeimarika sana katika matukio yake kwenye michuano ya ligi kuu, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho.